Leo Watanzania wengi wanyonge na maskini wanamlilia hayati Rais Magufuli. Kwa wengi, Magufuli alikuwa na haiba ya utu na unyenyekevu. Neno Mwenyezi Mungu halikumkauka midomoni kwake. Pamoja na yote hayo, hakuwahi kukosa muda wa kusali na kuabudu popote alipokuwa. Tulikuwa tunamshuhudia akiwa ziara, ikifika Jumapili tunamuona kwenye makanisa ya huko aliko, iwe ya dhehebu lake, iwe sio ya dhehebu lake. Kwa hakuwahi kukosa kuabudu. Hofu yake hiyo kwa Mungu haiyumkini ndiyo iliyomfanya kuwa na mapenzi makubwa na wanyonge na wahitaji wote. Aliamini kwenye kulinda na kutetea haki za wanyonge na maskini, na msemo wake mkuu ni kesho kwa Mungu nitaulizwa, niliwafanyia nini Watanzania walionichagua. Kwa tuliomjua na tuliopata fursa ya kuishi naye, tuliona unyenyekevu, upendo na huruma yake uvunguni mwa taswira yake ya ukali tulioiona katika matamshi yake. Naomba nirudie hapa. Kwa tuliomjua na tuliokuwa naye karibu, tuliona unyenyekevu, upendo na huruma yake nyingi uvunguni ilikuwa imejificha kwenye taswira au taswira yake ya ukali tulioiona katika matamshi yake. Aliamini kwenye kuhakikisha Watanzania wote wanapata haki ya usawa ya kujitafutia riziki ya halali popote pale nchini. Hivyo alirasimisha sekta isiyo rasmi na kuweka mazingira wezeshi kwa wafanya biashara na wajasiriamali wadogo kuweza kufanya kazi zao na kupata riziki zao. Alikuwa si tu kiongozi, bali pia mzazi na mlezi kwa wengi. Alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, kuvumilia na mwenye kulea sana. Zaidi alikuwa ni mtu mkweli sana. Nataka kusema alikuwa ni mtu wa kutumbua pia. Maana mtajiuliza mbona useme alikuwa mtu wa kutumbua pia? Alikuwa ni mtu wa kutumbua kwa wale waliokithiri ada, Kiswahili tunasema. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mnafahamu kuwa Mheshimiwa Magufuli hakuwa ni mtu wa kusafiri au kusafiri sana kwenda nje ya nchi. Alifanya hivyo kwa kuwa aliamini ni vyema, kama walivyosema viongozi hapa, akitumia muda wake mwingi ndani ya nchi kutatua kero za wananchi wake waliomchagua.